Mwanamke, wewe ni jasiri.
Wizara ya Fedha na Mipango inatambua utekelezaji na mkakati wa haki ya mtoto kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Hivyo imekuwa ikishiriki katika kuboresha mazingira na upatikanaji wa haki kwa watoto kupitia maeneo mbalimbali. Baadhi ya maeneo ambayo wizara imekuwa ikishiriki ni pamoja na kama ifuatavyo: kutekeleza mikakati ya elimu bila malipo inayohakikishia watoto, kila mtoto aliyefikisha umri wa kwenda shule, basi Wizara ya Fedha pamoja na serikali kwa jumla inahakikisha mtoto huyo anatimiza elimu yake hadi ya sekondari, kuanzia msingi hadi sekondari. Pili, kutoa fedha kwa ajili ya kuharamia utoaji wa chanjo. Tunajua serikali yetu toka mama mjamzito ana kiumbe tumboni, basi serikali inaanza kumpa chanjo mama yule ili mtoto akijifungua mtoto aweze kupata afya bora na malezi bora, akue vizuri ili ajijenge taifa lake kwa mashirikiano mazuri na wananchi wenzake. Tatu, kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu za elimu na afya. Miundombinu ya elimu kama vile ujenzi wa madarasa, na inasaidia katika kuhakikisha kuwa watoto wanapata mazingira mazuri kwa kusoma na kujifunza. Vile vile kushirikiana na UNICEF Tanzania katika kuandaa machapisho pamoja na kufanya uchambuzi wa kitaalamu katika masuala yanayohusu lishe pamoja na ulinzi wa mama na mtoto. Uchambuzi huu umekuwa ukitoa changamoto mkubwa katika kutatua changamoto mbalimbali katika maeneo hayo, ikiwa ni pamoja na kutoa miongozo, maelekezo ya kisheria, kisera, kiutendaji katika ngazi mbalimbali, kujenga uwezo wa watendaji na kuelimisha wananchi pamoja na kutenga fedha kupitia katika utaratibu wa kibajeti katika kutafuta changamoto hizo. Pia kushirikiana na UNICEF katika uchambuzi wa kitaalamu afua ya afya, elimu, maji, usafi pamoja na mazingira. UKIMWI ukiwa ni pamoja na kutoa machapisho yanayohusu utekelezaji wa afua hizo. Kufanya ukaguzi na ufuatiliaji wa miradi mbalimbali inayohusu haki za mtoto na kuhakikisha kuwa fedha zilizotengwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo zinatumika ipasavyo katika maeneo yanayokusudiwa. Wizara ya Fedha na Mipango itaendelea kushirikiana na wadau wa maendeleo bega kwa bega katika kuhakikisha kuwa mkakati wa haki ya mtoto unatekelezwa ili kuleta tija kwa taifa. Nimesikiliza hotuba ya Mheshimiwa Waziri hapa, anasema kwamba vipi mtoto tutamwandaa. Watoto wa siku hizi kweli tumewapa uhuru sana, sio kama sisi tuliolelewa zamani na wazee wetu. Sisi zamani kuna kila mtu siku hizi mtoto kamfungia ndani mwake, kwa hivyo hapati fursa ya kucheza watoto na wenzio ambao wako majirani zake pale. Kwa hivyo ule utamaduni ambao tunautokea sisi unakuwa mgumu wao kuwajua. Sisi zamani tulikuwa tunakaa na watoto wenzetu majirani, tunajifunza, tunasikiliza wazee wetu, tunahadisiwa hadithi, tukiwa tunajua sasa hivi tumeelimishwa kitu gani. Wenyewe watoto tunaamua, hebu twendeni kwenye vyombo vya habari. Mimi mfano nishaye kukaa na watoto wenzangu mtaani, tukakaa tukasema, jamani, hebu leo twendeni kwenye hadithi na nyimbo kwenye kituo cha television Zanzibar, kilikuwa inaitwa Television Zanzibar. Tukienda tukawa kila mtu ana nyimbo zake, hadithi na tunaimba. Sasa tunalenga tunachokifanya pale ni kujua kwamba taifa letu liko vipi na serikali yetu iko vipi. Na nyimbo ambazo tunaimba pale ni zote ambazo zinahusiana na serikali na maadili ya Tanzania.
Mimi mwenyewe nishai kuimba, nilienda pale nikaimba hongera CCM kuongoza nchini mwezi Februari 77, hongera chama CCM kidumu milele. Wazazi wenzangu, tuwe na mashirikiano mitaani na watoto kwa kukusanya pamoja au mashuleni kama wadau wa elimu, kuwafundisha historia. Hata Mheshimiwa Rais wetu kasema somo la historia lirejeshwe serikalini na lisomeshwe kwa Kiswahili ili watoto wajue serikali hii imeanzia wapi hata tukafikia leo. Maana Mheshimiwa Rais anawajali sana watoto na anawapenda. Hapendi kuona watoto wa serikali hii wanateseka. Kwa hivyo wadau wenzangu, kina mama, kina baba, tushirikiane kuwalea watoto hawa wawe na maadili mema katika serikali yao, ili tupate viongozi wema, viongozi wazuri miaka inokuja huko mbele. Wajue wanaendesha wanapoendesha na hii serikali, watapopata uongozi wajue serikali hii chimbuko lake kitu gani. Kwa hivyo mimi sina mengi ya kueleza. Nawashukuru sana mawaziri na wadau mbalimbali waliotoa maoni yao hapa kwa ajili ya uzinduzi huu ambao unamkuza mtoto na kumpa maadili mema katika nchi yake. Asanteni sana, nashukuru sana.
Mwanamke, wewe ni jasiri.